Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Julai 14, siku ya Jumatatu, mada ikisema mwanzo mbaya. Ingawa Musa lazima alijua hata tangu mwanzo kwamba kazi ambayo Bwana alikuwa amempa aifanye isingekuwa rahisi, hivyo akafanya majaribio ya kuikwepa. Bila shaka hakujua kile kilichokuwa kinakuja. Soma Kutoka sura ile ya 5 aya 3 hadi 23. Ni yapi yalikuwa matokeo ya mara moja yaliyorekodiwa kwa mara ya kwanza ya Musa na Haruni kukutana na Farao? Hata kabla ya kwenda kwa Farao, Musa na Haruni walikusanya wazee na watu wa Israeli, wakawaambia maneno ya Mungu na kuwaonesha ishara za Mungu zilizosababisha Waisraeli kuamini kwamba Bwana angewakomboa kutoka katika utumwa wao. Hivyo walimwabudu Bwana. Kutoka sura ya 4:29 hadi 31. Matarajio kwa hakika yalikuwa makubwa. Bwana alikuwa tayari kuwakomboa Waebrania kutoka katika utumwa wao hatimaye. Kisha Musa akaenda kwa mfalme wa Misri na madai ya Mungu, na mambo yakawa mabaya zaidi kwa Waisraeli. Mateso yao yaliongezeka na kazi yao ya kila siku ikawa yenye kuchosha na kulemea sana. Walishutumiwa kuwa wavivu, walitendewa kwa ukatili zaidi na huduma yao ikawa ngumu zaidi kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Viongozi wao hawakuwa na furaha na makabiliano kati yao na Musa na Haruni yalikuwa mabaya, na kama tutakavyoona baadaye, yalitabiri tu aina ya mapambano ambayo Musa angekuwa nayo pamoja na watu wake kwa miaka mingi ijayo. Soma Kutoka sura ile ya 5:21. Na kisha jiweke mahali pa watu hawa walipo wakabili Musa na Haruni. Kwa nini waseme walichokisema? Sio vigumu kuona kwa nini wamkasirikie Musa. Yaani Bwana awaangalie na kuamua, walisema. Walifikiri Musa alikuwa anakuja kuwakomboa kutoka kwa Wamisri, si kufanya maisha yao chini ya Wamisri kuwa magumu zaidi. Hivyo, kando ya kushughulika na Wamisri, Musa na Haruni walipaswa kushughulika na watu wao wenyewe pia. Mwandishi anauliza, zipi ni baadhi ya njia bora zaidi ambazo wewe na wengine mnaweza kushughulika na viongozi wa kanisa mahalia wakati kutoelewana kunapotokea, kama ambavyo kwa kweli kunatokea? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ni Julai 14, siku ya Jumatatu, mada ikisema mwanzo mbaya. Katika siku ya Jumanne tutaenda kujifunza mada isemayo mimi ya Mungu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya mada hii nzuri ya siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.